Hujambo na karibu tena ili tuzidi kukujuza mambo jinsi yalivyo kwenye mizizi. Viongozi mbalimbali nchini wamezidi kutoa hisia mbalimbali kufuatia mgogoro wa kisiasa unaoendelea katika chama cha Jubilee, huku wengi wakiwakashifu wanaoeneza siasa duni. Seneta wa Machakos Boniface Kabaka amewaomba viongozi wa chama hicho kusuluhisha tofauti zao ili kuepuka uhasama wa kikabila. Hata hivyo, katika eneo la Athi River zaidi ya viongozi 100 wakiongozwa na aliyekuwa mgombea kiti cha ugavana Machakos Jeremiah Lemi walilaani vikali matamshi ya mbunge wa Gatundu Moses Kuria kwa kumkosea heshima Rais Uhuru Kenyatta. Katika kaunti ya Narok, baadhi ya viongozi wa Jubilee wamewashauri viongozi walioshindwa katika uchaguzi uliopita kukoma mazungumzo yasiyofaa.
Kuja hapa leo kutoa msimamo wetu kwamba chama ya Jubilee Machakos bado iko imara, bado tuko pamoja, ijapokuwa kuna watu wanajaribu kufuruga kidogo, tunawashtumu kwa ukali.
Yeyote atakayesimama mwaka 22 usimame ukiwa na hali ya anga ambayo haitaleta shida.
Kwa hivyo ningependa kuomba wale wanasema mambo ya 2022 watulie, waongoje 2022 ifike. Wakati huu tunaomba wananchi wafanyiwe kazi.
Tunataka kuona watu wakipewa maji, tunataka kuona afya katika mahospitali yetu. Haya mambo ndio tunataka, si eti nani atakuwa huyu, nani atakuwa huyu.
And I think we need to pull together for the benefits of investment, because the moment politicians are issuing the drums of war, more so between Kalenjins and Kikuyus, who are typically partners in the Jubilee coalition, it sends a very bad signal to the Republic and even to investors.